Wa minha, miongoni mwa hizo asbabu sharia, wezekana wewe ukarudisha biashara kwa sababu yake. Idha ghubina ghabnan yakhruju anil aada imma binajshin au talaqi aljalab au ghairihi. Idha ghubina ni mtu atakapopigwa au atakapovunwa, ghabnan, kuvunwa ambako yakhruju anil aada, kunatoka katika ada ya kawaida. Yani umepigwa sana, wewe umenunua gari, ikatokea ujanja ujanja, mtu akazidisha bei au dalali amekuzungusha, ikaonekana ile gari huwa haiuzwi milioni 40, inauzwa milioni 15, au ile simu umeuziwa milioni 1, ile simu ni ile 500,000. Umepigwa kipigo ambacho kinavuka mpaka ada ya kawaida, labda ungepigwa hata 100,000, lakini umepigwa kipigo cha ziada chatoka katika ada. Na hii yatokea mara nyingi, hasa kupitia madalali. Sababu bwana mmoja aliuza kiwanja kule Dar es Salaam Mbezi Beach, kama madalali kiwanja kiuzwe, lakini sasa yani yeye mwenyewe hakujuta baada, akisema yule aliyeuza baadaye yeye ndo aliona mbona madalali wamekula hela nyingi, kiwanja kinauzwa milioni 150, jamaa wakakiuza milioni 300, wakiuza milioni 300, alafu wakaandikishana kwamba sababu pesa itapita kwa ile mwenye kiwanja tu, za kwetu hapo ni 150, alafu bado anataka ile pesa yao. Jamaa akakataa. Sasa utaratibu wa madalali sasa hivi ni mgumu kidogo, wanaweza kukufunga madalali. Sasa wamejiwekeza zaidi madalali, kwa hiyo kiserikali wanakufunga. Kwa hiyo